Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tumemtembelea tena kijana ambaye alienda kule Zimbabwe na akauza kwa mujibu au kwa malengo ya kwenda kuuza vidole. Na kitu ambacho kimemkuta kiukweli ni story ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu, na ni story ambayo kiukweli imesikitisha watu wengi sana kutokana na madhahma ambayo imemkuta kijana huyu huko Zimbabwe katika michakato hiyo ya kuuza vidole. Ni kwamba tulizungumza juzi hapa na babake mzazi, na babake bwana amesimulia mambo mengi sana kumuhusu mwanaye kutokana na vitu ambavyo vimemkuta huko Zimbabwe. Ni kwamba katika harakati hizo za kuuza vidole bwana, kijana huyu inasemekana au kama yeye mwenyewe alivyotuelezea ni kwamba alizulumiwa kwa bahati mbaya. Alizulumiwa fedha zote, kwamba wakati anakatwa vidole bwana, kijana huyu alizimia, na baada ya kuzimia alivyokuja kuzinduka akagundua kwamba yuko peke yake na wale watu wote ambao walikuwepo pale walikuwa wametoweka. So akarudi nyumbani na kutokana na hali ya mazingira yalivyo, alikosa huduma za haraka haraka kwa ajili ya kufanya dressing ya vidole ambavyo vilivyokuwa vimekatwa. Ni takriban vidole 7 hivi vya miguu yake, vya miguuni, vitano vya mguu mmoja na viwili vya upande wa pili. Lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyotuelezea ni kwamba vya upande wa mguu wa kulia vimeshaanza kupona na anaendelea vizuri, lakini kwa upande wa mguu wa kushoto ambao alikata vyote saba, ni kwamba vyote vitano, ni kwamba hali imekuwa ni tete na imepelekea vidole vile bwana vilikuwa na hali mbaya kiasi kwamba sasa hivi bwana kidogo hali imebadilika kiasi kwamba babake mzazi alitupigia simu siku ya jana baada tu ya kufanya interview siku ile na tukakuletea interview hiyo. Ni kwamba babake mzazi bwana ametutafuta na kutuelezea kwamba kidogo sasa hivi kuna hali imebadilika, na ndo kama hivi tunavyomuona sasa hivi kijana huyu bwana amekatwa mguu wote jumla wa kushoto, na tumeamua tuje tufanye naye tena mazungumzo ya hapa na pale kwa ajili ya kufahamu imekuwaje, mwenyewe ataelezea mpaka ikapelekea yeye kukatwa mguu wote, ni changamoto zipi ambazo amekutana nazo au ni hali gani imetokea ambayo imeleta imekuwa tete kiasi kwamba mguu ukakatwa. Atatuelezea yeye mwenyewe kwa urefu zaidi, na pia vile vile babake yupo hapa leo, tutapiga naye pia story na pia na vitu vingine kama hivyo. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na pia vile vile hakikisha tu unatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una like, una share na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na imani kabisa kwamba siku hii ya leo hapa utajifunza kitu. Bwana, hapa leo utajifunza kitu kupitia janga hili ambalo limemkuta kijana huyu mdogo sana mwenye umri wa miaka takriban 24. So leo hii bwana tunapiga naye story hapa mbili tatu kwa ajili ya kufahamu zaidi kitu ambacho kimemkuta mpaka kupelekea mguu wake kukatwa. Naam bwana, kwanza kabisa mambo vipi?
Mambo poa.
Pole sana kwa zahma au majanga ambayo yamekukuta.
Namshukuru Mungu na nishapoa tayari.
Na mara ya mwisho tunazungumza na wewe ulikuwa ukilalamika kwamba miguu vidole vilikuwa vimeanza kutoa harufu na vitu vingine kama hivyo, na ulikuwa na wasiwasi kwamba kuna uwezekano vikawa vimeanza kuoza kwa namna moja au nyingine. Labda leo tumekukuta uko na hali hii, labda ungetuelezea nini hasa kimesababisha au hali ilikuwaje mpaka mwisho wa siku tumekukuta uko hivi leo umekatwa mguu kabisa?
Kama kipindi baba yangu alikuwa bado hajarudi kipindi kile, kwa ile hela aloniachia nikawa natumia kununulia chakula na mahitaji mengine tu na dawa tu za kawaida za kusafisha vidonda. Sasa baba aliporudi akanipeleka hospitali. Tulivyoenda kufuatilia hospitali wakaniambia kwamba nikalazwa pale hospitali kama siku 2 hivi.
Yani kwenye swala la pesa uliokuwa unaachiwa na baba yako ilikuwa ni kwa ajili ya matibabu, sio?
Hela matibabu, lakini nilikuwa haitoshi kwa sababu ningefanya matibabu ningekufa na njaa. Kwa hiyo hela aloniachia mimi nikaamua bora tu ninunulie tu vidonda vya ninunue dawa tu kusafishia vidonda, alafu nyingine nifanye matumizi ya msosi. Kwa baba alivyorudi tukaenda hospitali, ikabidi nilazwe pale siku 2 kwa ajili ya vipimo. Kwa sababu vidonda kama kipindi kile vilikuwa kupumzika kabisa, vilikuwa vinatoa harufu. Vilikuwa vishaanza kuoza. Kwa hiyo nilienda hospitali vipimo vikafanyika, Majibu yalokuja bwana, baba akaambia pale kwamba inabidi nikatwe mguu kwa sababu nisipokatwa vinanyili vile vidole vyangu vikuwa vishoza kwao vitakuja kuniletea kansa. Na kama kansa unavyojua tena mapema tunakuteketeza, afu haiwezekani tena kwanza tena kutumia gharama kubwa na baba mwenyewe hana hela. Ikabidi tu nikatwe mguu.
Oh, pole sana.
Asante shapo.
Ndio, na kwanza kabisa kwa wewe mwenyewe hali hii sasa hivi hali hata hali yako ya maisha kwa ujumla, yani lifestyle yako nadhani itakuwa imebadilika, na changamoto zipi sasa hivi umeanza kukutana nazo baada ya kukatwa mguu?
Da, changamoto za kukutana nazo ni nyingi sana. Hata kwenye kutembea kwenyewe shida, natembelea gongo hili. Haja zangu zote nazimaliza kwenye ndoo. Maana hata hapa mtaani kwetu hapa, yani katika kifamilia kusaidiana ni issue sana. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ndo anakujaga hapa nifanyaga msaada kidogo na bi mkubwa kama akipata muda. Ndo hivyo yani, ndo maisha nayoishi yani.
Na labda kwa kipindi ambapo madaktari walivyokuja kukupa taarifa kwamba inatakiwa kukate mguu, hilo swala wewe ulilichukuliaje? Labda
Da, hilo swala kwanza mimi liliniuma sana. Nililia kwa sababu nilivyokuwa tu vile, yani vidole vyangu tu vile kupata huduma ndogo nilikuwa nashindwa kupata msaada. Hasa je, kama hivi nilivyokatwa mguu, huo msaada nilikuwa naanza naupata wapi? Na kama kazi nitapata wapi kazi mimi ya kufanya? Mambo yani da, yani niliwaza mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Nililia sana ni paka yani paka nikazimia pale. Nikapoteza kabisa fahamu yani nililia sana ni da. Ndio hivyo yani.
mshua wako babako mzazi alilichukuliaje hilo swala?
Da, babangu ndio hivyo atafanyeje kwa sababu ndio ishatokea. Kwa hiyo alikuwa na jinsi tu. Zaidi tu ya kunisikiliza mimi na kukubaliana tu na madokta. Ndio hivyo yani father ndo alikuja akaniambia, bwana mwanangu, inabidi tu ukate tu huo mguu.
Pole pole sana.
Da, asante bwana, nishapoa.
Na labda tokea ukate sasa hivi ungewaelezea labda watu wanakutazama ambao vijana wengine nao pia wanatamani wafanye kitu ambacho ulikuwa umekifanya ambacho sasa hivi kimeshakuletea madhara, labda maisha yako yamebadilika kiasi gani? Yani vitu ambavyo zamani ulikuwa unavifanya na sasa hivi unashindwa kuvifanya kutokana na hali yako ilivyo.
Maisha yangu yamebadilika sana yani. Na kwa sababu nilikuwa na mchumba wangu, tulikuwa tushapanga malengo mazuri tu. Nikamwambia kwamba nikienda safari ya Zimbabwe hivi nikirudi namuoa, ila nilivyoenda Zimbabwe nilivyorudi na ile hali yangu, mchumba mwenyewe akanikimbia, akaniacha kwenye mataa. Sasa hivi hata mawasiliano nikimtumia message anijibu. Na kama
Kwa hiyo yani ulitegemea kwamba ulivyoenda Zimbabwe ungepata pesa na nini, ungeanza maisha yako na ungeoa.
yani tegemea nikienda Zimbabwe ningepata pesa, yani ningerudi tu mimi ningekuwa ni sherehe tu, haina mjadala kwa sababu hela ilikuwa nyingi sana. Lazima ningeoa yani, afu tulikuwa tunapendana. Ila dem baada ya kupata taarifa hizo kwamba mchizi mwana sasa hivi vidole hana kibubutu. Kwa hiyo alipopata taarifa kwamba mchizi sasa hivi nimekopo kibubutu, ameblock namba yangu. Yani nikimpigia hapatikani. Tuma message ajibu. Yani ndio hivyo yani mpaka leo mchumba kanikimbia yani nipo tu. Kwa sababu nadhani aliona kwamba akija atakuja tu kulea mlemavu da. Inauma sana blaza yani. Da.
Pole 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 sana, pole sana, jikaze bwana, ndo maisha yalivyo. Na labda kwa upande wa familia labda wanalizungumziaje hili swala?
Familia ndo kama hivyo nilivyokuambia awali. Familia yetu yenyewe mafungu mafungu, kwa sababu mimi niko nakaa na mshua na mzee kama vile. Kwa hiyo mimi niko na mzee tu, bi mkubwa mwenyewe alikuwa katengana na mzee alafu kwa hiyo bi mkubwa alivyotengana na mzee, yeye akaenda kuolewa sehemu nyingine huko. Alafu pale alipokuwa, kwa sababu alikuwa anakaa naye jirani hapo pale, akahamehama. Umeona? Ila anakujaga siku moja moja nini kuniangalia.
Ndio hivyo. Na kuna mshikaji wangu ananikujaga kunisaidia saidia kunifulia fulia nguo. Na mambo mengine kunipikia pikia pale. Ndio hivyo yani sasa hivi nimekopo nategemea sana watu ili mradi niweze kuishi.
Na labda juzi bwana tulizungumza na babako mzazi. Alikuwa katika alivyotoka Kongo tu tukazungumza naye na akatuambia kwamba kwa sasa hivi bwana, wewe hapo kukupa kazi tena inakuwa ngumu kwa kipindi kile cha vidole wakati unauguza vidole. Sasa hivi umekatwa mguu, mguu utapona hivi karibuni tu. Je, kuna uwezekano labda wa wewe kurudi katika kazi yako ile ambayo ulikuwa unafanya na mzazi wako, yani ulivyokuwa unafanya kazi ambayo ulikuwa unafanya na baba yako kama tanboy katika safari zake za kwenda nchi kama vile Kongo na sehemu nyingine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Da, uwezekano sasa hivi baba mimi kaniambia au upo, kwa sababu kuna nchi nyingine tunabebaga mizigo hivi kama vitunguu tunapeleka hata huko na nyiliko. Kuna muda wa kushusha mizigo pale. Kwa hiyo mimi nitakuwa nashindwa kubeba, kwa hiyo siwezi kuwa na msaada kabisa kwa faza. Yani naona kabisa sasa hivi zile kazi, yani tangia tu nilivyokatwa vidole nikajua kabisa zile kazi sasa hivi sitoweza kuzifanya kwa sababu nishakuwa mlemavu. Labda nipate kazi nyingine za kuuza uza karanga, kuuza uza vinanyili, vibiskuti. Hizo sawa, lakini sio kazi ya kumsaidia tena mzee, siwezi tena.
Ulikuwa una ndoto, labda ungewaelezea watu ndoto ambazo ulikuwa nazo, kwa sababu hapo awali babako alituambia kwamba ulienda kusomea mpaka udereva, mechanics na vitu vingine kama hivyo. Ungewaelezea watu kuhusiana na hilo.
Ndoto yangu mimi kwa nataka ni dereva tu kama mzee wangu, kwa sababu dereva ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangia nilivyokuwa mdogo. Nilikuwa namuona baba nini, alafu akija akienda hivi akienda zake akirudi anapiga mshindo, yani hela ndefu. Kwa hiyo nikanavutiwa sana kitu ambacho kwa nafanya alichokuwa nakifanya faza.
Na labda kwa sasa hivi sasa, kwa hali hii hapa uliokuwa nayo, una plani zipi sasa hivi kwa ajili ya wewe kuendeleza kujikimu katika maisha yako kwa ujumla?
Da, kiusema kweli bwana brother, mimi hapa nishapoteza matumaini. Sina plani yoyote yani. Yani matumaini nishapoteza. Yani nipo tu naishi kwa uwezo wa Mungu tu. Yani naishi tu imadi naishi basi, ila sina matumaini yoyote, sijui nifanye hichi nifanye hichi. Kiufupi yani nimekata tamaa kabisa. Ndio hivyo yani nipo tu mtaani hivi, yani nimekuwa kama yani nipo tu mtaani, yani nikitoka ndani labda nipo kama hivi nje, nikitoka zangu nje ndani nimelala. Ndio hivi yani ndio maisha yangu sasa hivi ya kila siku.
Na baba yako labda ana lipi la kusema, labda kwa sababu siku ile alionekana kusikitishwa sana kwa vitendo ambavyo umevifanya. Je, sasa hivi hapa babako ana lipi la kusema? Amekwambia kipi sana sana ambacho kidogo kimekugusa?
Da, babangu mimi yani alinigombeza sana yani. Aliniambia maneno mazito sana yani, da hata hapa yenyewe kuongea siwezi kuyaongea. Ila kwa vitu alivyoniambia sijui yani da sijui hata niseme nini yani, ila father bado na imani na mimi kijana wake. Naweza tu nikakaa sawa nikaendelea kufanya shughuli nyingine hata kama sio za udereva. Ila akaniambia kuna shughuli nyingi anaweza hata baadaye kama akipata hela nzuri anaweza hata kanifungulia duka hapo nyumbani hapo, niwe nauza uza au kigenge, hata niwe nauza uza vinyanya hapo, vitunguu tunguu nini. Ndo plani aloniambia mzee. Ndio.
Na hapo awali kabla hujaamua kwenda kufanya hiyo issue ya wewe kukata vidole, ni kwamba ulituhadisia mara ya kwanza kabisa kwamba kuna watu ambao ulikuwa unapiga nao story kijiweni tu hivi, mmekaa mkawa unapiga story kwamba kuna mchongo wa kwenda kukata vidole, ni biashara nzuri tu inalipa vizuri huko Zimbabwe. Je, wale washikaji ambao ulikuwa unapiga nao story wanazungumzaje sasa hivi au umewaambia nini? Kuna kipi ambacho kimeendelea kati yako wewe na wale washikaji zako ambao mlikuwa mnapiga story kijiweni, ukaamua kwamba wewe kwa vile baba yako anaendesha magari kwenda nchi za karibu, Utazamia utaenda mpaka Zimbabwe kwa ajili ya kufanya kutekeleza hilo swala. Washikaji wanasemaje ambao walikuwa wanapiga nao story hapo awali?
Da, washikaji wenyewe sasa hivi wananicheka. Japo hizo story mimi nilizisikia kwao na ndizo ambazo story za hizo hizo za kupona ziongelea za propaganda ndio mimi zikanipumbaza. Nikaenda kufanya ile jambo. Ila bado hawajanitenga. Kuna muda nikienda maskani pale napiga nao story vizuri. Bila shaka. Ila ndo hivyo, kuna kitu amejifunza kutoka kwangu. Na mimi kila siku naambiaga ndugu zangu bwana, msitegemee vitu rahisi. Pambana, kwa sababu iliandikwa mwanaume atakula kwa jasho, ila kwa kuwa mimi niko nataka njia ya mkato ndio maana hadi leo hii amenikuta haya.
Je, labda ukiachana na hii issue, kitu kingine ambacho labda mshikaji wako kwanza, labda Iguge, kama tulivyozungumza mara ya mwisho, Iguge ambaye alikupeleka kwenda kukata vidole na mwisho wa siku kadai kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekula njama kukudhulumu. Iguge yeye umeshawasiliana labda au umejaribu kumtafuta?
Iguge tangia siku zile nilijaribu tena kumtafuta. Ila Iguge bwana bado hapatikani. Iguge yani Iguge namba kabadilisha. Ila mimi popote nitakapomwona mimi Iguge na ule mavu wangu alonifanyia alonsababishia, yani ama zake ama zangu, nitamfanya chochote Iguge. Mimi yani tunaweza kubadilisha majengo ya serikali. Yani yeye ndio monchwali, mimi niende jela tu nikamalize maisha yangu. Kwa sababu Iguge sio kunitapeli mimi na kunidanganya kwamba sehemu fulani, alafu mwisho wa siku akatembelea nyota yangu mimi. Umeona? Yani akatembelea kwamba mimi nikatoa vidole, mwisho wa siku vidole wakaviuze hela wapate wao, alafu mimi ndo kama hivyo niache na ulemavu wangu. Yani da, kwanza Iguge siwezi kumtafuta tena kwa sababu yani ananikumbusha maumivu tu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuamini, lakini alichokuja kunifanyia hadi leo siwezi kuamini, yani kwamba ni kweli yeye Iguge. Kwa sababu mimi Iguge tumekuwa naye mtaa mmoja. Yani Iguge kupo changu chake, chake changu. Tumekuwa naye tangia, yani nimesoma naye kuanzia la kwanza, umeona, mpaka sekondari. Sema Iguge yeye kwa sababu katika harakati za maisha yeye form 3 akala kona ndo akatimkia zake Zimbabwe kwa kwenda kutafuta maisha. Umeona? Ila mimi Iguge alikuwa mwanangu. Yani toka nitoke. Yani alikuwa mwanangu, yani unyambii kitu yani. Afu leo hii mwanangu yeye Iguge akaenda kunifanya mimi umafia Zimbabwe kule. Akaenda kuniteketezelea mbali Iguge. Leo inaniuma sana.
Pole sana, pole sana. Na labda kwa sasa hivi hapa kwa hali ambayo uko nayo, una ushauri upi kwa vijana wengine ambao na wenyewe pia wana plani za kufanya hiki ambacho umekifanya? Yani ushauri wako kwa vijana wengine?
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu, kwanza wananiona mimi hali yangu ilivyo, kwa sababu ya upumbavu wangu nilikuwa nauwaza kichwani na bila kumshirikisha mzee, kwa sababu mimi hadi sasa hivi mzee alikuwa na mtoto, ana mtoto mmoja na mtoto wenyewe ndo mimi. Yani hapo ishageuka tena, baada mimi ni mlee mzee, mzee tena bado ananilea mimi. Na sasa hivi niko nishakuwa mtu mzima, niko na mipango nitoke pale nyumbani nihame nikahamie sehemu yangu. Ila kwa sababu ya upumbavu wangu ulioufanya, namtia tena yani ule mzee ule namtia naanza tena kumpa majukumu mengine ambao majukumu ilibidi mimi ndo niyafanye, nimsaidie yeye kwa sababu umri unazidi kwenda. Umeona? Lakini leo hii mzee ndo ananihudumia mimi. Kwa hiyo vijana wenzangu, tutafute kwa jasho letu, nachowaasa tutafute kwa jasho letu, tusitafute njia za kona kona. Hizi njia za kona kona hizi sio nzuri. Yani anaweza kukuta makubwa zaidi ya nikuta mimi. Unaweza toka ukapoteza uhai. Kwa sababu fikiria mimi maumivu niliyopata pale, kwa sababu nilikatwa vidole bila ganzi mpaka nikazimia pale. Je, kama ingekuwa nisingeweza kuamka ingekuwaje? Mzee wangu si ndo angeweza kunitafuta? Umeona? Ile kidogo tu namshukuru Mungu, japo nipo katika hii hali lakini bado namshukuru kwa sababu ameniachia uzima wangu. Kwa Kwa hiyo vijana wenzangu, hapa kuna cha kujifunza katika hili kupitia mimi. Umeona? Wasiwaze mambo ya kijinga, watafute kwa jasho lao na waweze kutumia. Kwa sababu ukitafuta kwa jasho lako unakupa una uhuru wa kufurahia hela yako. Kuliko njia hizi za kona kona, yani mara da, he. Yani mara hela, sijui hela za kiganga, sijui hela za kishirikina, hizi sio nzuri. Hata kama mtu ukiwa unafyatua tofali, ukiwa unaokota makopo, unabeba zege, unafanya hichi, ndio hicho hicho Mungu alichokujalia kukipata. Umeona? Kwa tusikate tamaa vijana wenzangu, tuendelee tu kupambana. Ila tupunguze tamaa za kijinga. Ndio hayo tu ya kuambia vijana wenzangu.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia kijana ametoa ushauri kwa vijana na amesimulia stori ambayo ya visa ambavyo vimemkuta katika maisha yake mpaka hii leo akiwa katika hali hiyo ambayo unamuona nayo hapo, akiwa tayari ameshapoteza mguu wake. Haikuwa kama hakuwahi kutarajia kwamba ipo siku atakuja kuwa mlemavu au atakuja kuwa na mguu mmoja, lakini ndo hivyo tena, hali imetokea kutokana na harakati za vijana kutafuta maisha, na mwisho wa siku ndo hayo yamemkuta. Lakini leo kwa bahati nzuri, leo tumemtembelea hapa nyumbani na mtu ambaye ametupigia simu kuja, si mwingine bali ni babake mzazi, naye yuko hapa leo. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na hii issue ya mwanaye, kuhusiana na hali ambayo mwanaye yuko nayo au hali ambayo mwanaye imemkuta kwa namna moja au nyingine.
Eh? Ulikuwa unazifanyia nini mpaka ukaamua kukatwa kabisa miguu yako hiyo namna hiyo, eh? Shenzi kabisa kijana.